Dayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagric TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.
Ndugu mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani, nitakuwa napita kukagua miradi yote ya maendeleo, na kwa kweli nikifika pale lazima nihakikishe nione fedha ambazo zimetengwa ndizo ambazo zinatumika kwenye miradi hiyo. Ndugu zangu, mkurugenzi pamoja na timu yako yote, tutaonana wabaya. Kila anayehusika atawajibishwa. Lazima tuhakikishe kwamba fedha za serikali zilizotengwa zinaenda kufanyika kiuhalali, na tutaangalia thamani ya pesa tuliyokupa na ule mradi ambao ulioko hapo. Kwa ndugu zangu madiwani, wakati wa ziara hizi vile vile mtajulishwa na nyie vile vile mtakuwa pale, tutakuwa na BOQ zetu na kila kitu, tukague hii miradi. Isiwe ni watu ambao tunakaa tukisubiri mpaka mwenge ufike ndio tunaenda pale kwa ajili ya kukagua tujue kwamba hii miradi imefanya. Hapana, hatuwezi kufanya kazi kwa namna hiyo. Hizi ni fedha za serikali tumepewa kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo ni lazima tuisimamie kwa usahihi, na sisi, mimi pamoja na nyie tutashirikiana kuhakikisha kwamba hizi fedha zinaenda kiuhalali. Yeah. Hivyo niwaombe waheshimiwa madiwani, mkurugenzi wa halmashauri, wakuu wa idara na vitengo, maafisa tarafa, watendaji wa kata na vijiji kushirikiana kusimamia kwa pamoja kuhakikisha kwamba mapato ya halmashauri kwa mujibu wa sheria za halmashauri na sheria zingine zilizopo yanakusanywa kuwasilishwa halmashauri kwa wakati. Pia nikutake mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa mapato ya halmashauri katika maeneo yote unafanyika kwa kutumia mashine ya kielektroniki ili kudhibiti upotevu wa fedha za serikali. Vile vile unatakiwa kusimamia na kuhakikisha kwamba fedha zote zinazokusanywa katika vituo vya kutolea huduma zinawekwa benki kabla ya kufanya matumizi yoyote. Lakini pia unatakiwa kuhakikisha fedha zinazotokana na mapato ya ndani zinapelekwa kwenye miradi ya maendeleo, yani asilimia 40, na kwenye vikundi vya wanawake, vijana na wenye mahitaji maalum zile kwenye ile asilimia 10 kwa mujibu wa maelekezo ya serikali.
Millard Ayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagric TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.